Watu kadha wanashikiliwa na jeshi la Senegal akiwemo kiongozi wa upinzani aliyekuwa waziri mkuu Aminata Toure baada ya kufanya ghasia wakipinga tamko la Rais Macky Sall aliyetangaza kusogeza mbele uchaguzi mkuu. Ghasia kubwa zimeibuka na hii ni baada ya tamko la Rais Sall la kusogeza uchaguzi mkuu uliokuwa umepangwa kufanyika Februari 25, lakini hajaweka bayana sababu za msingi za kufanya hivyo.
J'ai signé le décret.
Ni kauli ambayo imekuwa mwiba mchungu kwa wapinzani huko Senegal baada ya Rais Sall kutangaza uchaguzi utofanyika kama ulivyopangwa na hivyo utasogezwa mbele.
Di nuyu Sénégalais yi nga xam ne ñoom ñooy.
Wabunge wenyewe wakawa kwanza kujitokeza mbele ya wanahabari na kupinga uamuzi huo, wakihoji mamlaka ya rais kisheria yaliyomfanya asogeze uchaguzi badala ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Wananchi wenyewe wakaamua kuingia barabarani kusaka haki yao ya kupinga uchaguzi kusogezwa na kufanya ghasia zilizoshuhudiwa katika jiji la Dakar. Waandamanaji wakaweka vizuizi pamoja na kuchoma moto matairi ili kuonesha hasira zao kutokana na kusogezwa mbele kwa uchaguzi huo.
War a encadrer manifestants yi, aar leen.
Katikati ya maandamano hayo, kiongozi wa upinzani Aminata Toure ambaye ni miongoni mwa wagombea anakamatwa kutokana na kushiriki maandamano ambapo yeye aliahidi kuendelea na kampeni na kutupilia mbali tangazo la Rais Sall ya kwamba uchaguzi umesogezwa. Kando na ghasia hizo, lakini polisi walihakikisha wanashika doria kwenye maeneo nyeti ya jiji la Dakar ili kudhibiti kusiwe na madhara zaidi. Nurdin Selemani, Azam News.